Wapemba peke yao ndio ambao wana lugha peke yao. Mtu ama watu huku Pemba waitwa ngwa. Ukisikia ngwa maanake watu. Sio kanibishia. Watu huku waitwa ngwa. Ndio tambo we. Chungwangwa. Chungwa za watu hizo ambiwa. Ah, kanambia mwanangwa. Kunambia mtoto wa watu. Ngwa ni watu Pemba huku. Weka tu huko. Uje ambiwe haya. Mbona kwenye kitanda hayumo ule mgonjwa ngwa? Mgonjwa ngwa, mgonjwa wa watu huyo, dokta mrejeshe, umrudishe. Ehe. Wasikia? Basi jasikia anakwambia yule kankuja vizuri hapa, kanazima baskeli, kuirejesha sinkankuda haribu ndengwa. Ilo ngwa ndela watu. Mwanisikia? Msije mkasema hatujaambiwa Kipemba sie. Ah, ah, hicho ndo Kipemba, ngwa ni watu. Mwasikia? Ehe, ndo yule wanafukuza watu ngwa, mfukuza watu wa watu. Kipemba hicho. Asa muje huku, muje mubabaike babaike tu, jamani, kwani hii ngwa nini? Baba, ngwa ni watu. Nakupa mvujo, ngwa ni watu. Ukija Pemba, ukisikia karafuu ngwa, usiguse karafuu za watu. Ukija ukikamatwa mie simo. Gari ngwa. Kushajita kwenye gari ndo kwanza waja leo Pemba, haya kushakaa kwenye siti pya. Baba, nafasi ngwa, ondoka, nafasi ya watu hiyo. Usije ukajibabaisha. Msije kutena mkaja mkababaika. Mkaja mkageuka kama mzungu mmoja alikuja ajifanya ndiyo kashakijua Kiswahili. Alisema ng'ombe mwanamme. Hakuna ng'ombe mwanamme. Au yuko ng'ombe mwanamme? Au kuku mwari? Kuku mwari huku aitwa mtamba. Sawa? Basi ndo tusema ngwa maanake watu.